Benjamin Mkapa, ambapo kimsingi leo mnyama Simba ana shughuli ya kimataifa ambapo anawakaribisha Esperance de Tunis katika mchezo wa hatua ya makundi, na hao ni mashabiki wa Simba ambao wanaendelea kuingia hapa uwanjani ikiwa sasa hivi ni saa 8. Mechi inachezwa majira ya saa 10. Tumeona namba kubwa ya mashabiki kwa miaka ya nyuma walikuwa wanajitokeza mida kama hii hapa, uwanja unakuwa umejaa, lakini kwa leo ikumbuka kwa Simba kwenye kundi hana pointi hata moja. Ndivyo ambavyo unaweza kujiuliza, pengine morali ipo chini kwa mashabiki, na ndio maana mpaka hivi sasa mashabiki ni idadi ndogo ambao wanawasili hapa uwanjani, na sisi tuko hapa kukuletea update zote ambazo zinatokea hapa, mashabiki wanavyoingia hapa uwanjani, kuona ni namna gani kile ambacho kinaendelea hapa. Je, mnyama Simba atakwenda kutoboa hii leo ikiwa mashabiki ni wachache, ikiwa mwitikio wa mashabiki ni mdogo, na nini hasa ambacho kinapelekea mashabiki kuwa wachache katika mchezo huu muhimu ambao Simba anahitaji kushinda ili kupata matumaini ya kuweza kusonga mbele. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wanaingia hapa uwanjani, na kama ambavyo unapata kutazama ulinzi ukiwa umeimarishwa na mashabiki wanaingia mdogo mdogo kuenda kumtazama mnyama katika mchezo wa leo akifanya yake. Mara nyingi mashabiki wamekuwa wakizungumza wana matumaini na Simba kufanya vizuri siku ya leo, lakini pia kuweza kupata ushindi kuelekea katika mchezo huu na michezo mingine inayofuata. Wengi wakizungumza kwamba wanatumaini kupata ushindi katika mchezo wa leo ili kuweza kuweka matumaini ya kuelekea katika michezo inayofuata. Mchezo huu ambao wanacheza hapa nyumbani pengine unaweza kuwa mchezo wenye bahati kuweza kupata ushindi na kuweka taswira iliyonyoka kuelekea katika mchezo unaofuata. Hao ni mashabiki ambao wanaingia taratibu kabisa kuweza kusubiria muda wa mchezo ambao ni saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Sisi kama KASACO Media tumefika hapa mapema kabisa kuhakikisha mtazamaji wetu unaweza kupata updates na taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa uwanjani wakati tunasubiria mchezo huo wa Simba ambao unakwenda kuchezwa majira ya saa 10. Nikukumbushe tu kundi la Simba ambavyo limekaa ni kwamba Simba peke yake ndiye hana alama yoyote katika kundi hili. Stade Malien anaongoza, Esperance de Tunis yupo nafasi ya 3, Simba nafasi ya 4, ndio ambao kundi limekaa kwa namna hiyo. Mashabiki wa Simba wanaendelea kuingia taratibu hapa wakisubiri kutazama timu yao ikifanya maajabu pengine leo kuweza kushinda na kuanza safari ya kuzipambania pointi 9 katika michezo mitatu ambayo imesalia. Akicheza mchezo wa leo inabakia michezo miwili ambayo mmoja atacheza ugenini na mwingine atacheza nyumbani, hivyo kukamilisha ratiba ya makundi. Na kama atafanikiwa kushinda michezo yote mitatu, maanake atakuwa na pointi 9. Hivyo kufuzu kutategemeana na timu nyingine zimekusanya alama ngapi kwenye michezo yao yote ambao wamecheza hatua ya makundi. Endelea kutufuatilia KASACO Media kwa update zaidi huko Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama KASACO Media, na update zote kutokea hapa uwanjani unazipata kwa uzuri kabisa. Subscribe channel ya KASACO Media na utufuatilie zaidi kwenye YouTube channel yetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa live Benjamin Mkapa, katika uwanja huu ambapo jioni ya leo unakwenda kuchezwa mchezo mkubwa kabisa wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi, ni mnyama Simba na Esperance de Tunis.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.